Jina naitwa Catherine Ruge, ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa. Tumefika hapa shule ya sekondari Kibororoni kwa ajili ya zoezi la kupanda miti. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa tulichagua mkoa wa Kilimanjaro kuja kuadhimisha siku ya wiki ya mwanamke kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo ndio kilele cha maadhimisho. Na katika siku hizo 6 tulipanga programu mbalimbali za kuacha alama katika mkoa wa Kilimanjaro, na programu mojawapo ilikuwa ni kupanda miti. Toka asubuhi siku ya leo tumeanza zoezi hili katika zahanati ya Mary Bennett, tukaja katika shule ya sekondari ya New St. Anna na tumefika hapa shule ya sekondari Kibororoni, lakini kwa masikitiko makubwa tumezuiwa kufanya zoezi hili. Tumefika hapa tumekutana na Second Master na akasema yeye hana taarifa na ujio wetu na hawezi kuturuhusu tukafanya zoezi hili. Ingawa viongozi wetu wa hapa, tunaye diwani wa CHADEMA ametokana na CHADEMA wa kata hii, alipeleka barua kwa mkurugenzi, ana hiyo taarifa na akasema hakuna shida, nendeni. Ili swala la mazingira ni swala la nchi, ni swala la maendeleo ya nchi yetu, hatuwezi kuwakataza kufanya hiyo program, kwa hiyo nendeni. Lakini kwa masikitiko makubwa tumekutana na hiyo changamoto na tumeshindwa kufanikiwa kufanya zoezi letu. Nitoe masikitiko yangu kwa hili lililotokea, sio tu kwa shule ya Kibororoni, lakini kwa watu wengine na viongozi wengine ambao bado wana hiyo mindset ya kwamba hawawezi kushirikiana na upinzani. Na kuna kauli imetolewa hapa na mmoja wa walimu akisema, nyinyi hamwezi kupanda miti hapa, nyinyi sio chama tawala. Jamani, mazingira yatatuathiri wote. Kukiwa na ukame wote tutakosa maji, kukiwa na ukame wote tutakosa chakula. Hizi changamoto za mazingira hazichagui wewe ni mwanachama, wewe ni CHADEMA, wewe ni Chama cha Mapinduzi, wewe ni mtawala, wewe sio mtawala, wewe ni SCUF, wewe ni ACT au wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili ambalo tunalifanya kwa manufaa ya nchi na tunaunga mkono juhudi za serikali za kulinda na kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini tunakutana na changamoto kama hizi.
Dodoma kama diwani wa kata nilipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la kina mama CHADEMA mkoa kwamba kutakuwa na ziara ya kuweka mazingira vizuri, kwa maana kupanda miti ikiwemo miti ya matunda, lakini miti ya kivuli.
Kwa hiyo niwaombe.
Na moja ya kata ambayo ilipata nafasi hiyo ya upendeleo ni ya kwangu, na mimi nilichukua hatua ya kwanza ya kuonana na mkuu wa shule, nikazungumza naye juu ya habari ya safari hii na ujio huu, akanambia yeye yuko tayari, niwasiliane tu na viongozi wake. Lakini pia nilichukua hatua ya pili kuonana na mkuu wa idara ya mazingira Mheshimiwa Uhuru, na akaniambia wao wanasapoti kwa kila hatua. Kwa hiyo tulichokifanya, niliwasiliana na mkurugenzi na nikampelekea barua jana, na bahati nzuri nikamkuta leo kaimu na akaisaini kuthibitisha kwamba sisi tunaweza kuendelea na shughuli zetu, na akaidirect moja kwa moja kwa afisa elimu. Sasa kinachoonekana hapo kwa afisa elimu sasa ndio kumekuwa na shida hiyo kuja kwenye eneo la shule. Lakini pia tulipoongea na kaimu mkurugenzi akasema, nyie nendeni pale shuleni, mimi nitaweka mawasiliano na wao ili kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika. Bahati mbaya tulipokuja ndo mazingira haya. Kwa masikitiko kama alivyosema kiongozi wetu wa kitaifa, mwalimu tuliomkuta kwa kweli ametupa majibu ambayo sio sahihi, kuonesha ubaguzi kabisa kwamba yani wanaopaswa kuleta miti hapa ni chama tawala. Ametuambia nyie mmekuja, nyie sio chama tawala. Sasa mazingira hayazungumzi habari ya chama tawala, mazingira yanatuzungumza wote, na hapa wako watoto wa vyama vyote, wa dini zote, na lengo ni kufanikisha shughuli za kuhifadhi mazingira. Hayo ni masikitiko yangu kama diwani wa Mwalimu Clara kwa maneno aliyotoa, akiashiria kabisa ubaguzi mkubwa kabisa. Lakini makamu ametukimbia, ambaye ndo ameachia shule, amekimbia kule, hataki kuhusiana kabisa. Maana yake ni kwamba wamegoma sisi tusiteshe miti. Sasa nafikiri viongozi wangu, kwa sababu mlikuwa mmekuja, miti imenunuliwa, mti mmoja umenunuliwa 30,000. Sasa tumekuja na miti zaidi ya 20, maana yake kuna fedha ambazo zimetumika. Basi mimi nafikiri kwa sababu wamekataa hapa, nyie muone tu utaratibu ambao mtafanya wa kupeleka mahali pengine ambapo wanahitaji wa hii miti.
Ya leo. Lakini tuliandika barua kwa mkurugenzi wa halmashauri kuhusu swala hili na akaipokea barua na kutuahidi kwamba angeifanyia kazi.
na hakuna matatizo. Lakini kwa mshangao ni kwamba jana jioni saa 2 usiku nilipokea barua kutoka kwa mkurugenzi ikinikataza kuwaruhusu BAWACHA kuotesha miti katika eneo hili kwa kisingizio kwamba kuna ujenzi unaoendelea na nafasi haitatosha. Lakini baada ya kumweleza dhamira yetu kwamba ni miti ya matunda ambayo inahitaji uangalizi maalum, pia hakutujibu. Lakini usiku baada ya kwenda kwenye vyombo vingine, usiku saa 5:10 alinipigia simu kwamba amepokea maelekezo kwamba turuhusiwe kuotesha miti katika eneo hili. Kimsingi eneo hili nalifahamu vizuri, ni eneo ambalo mimi nimezaliwa na lina eneo ambalo linaweza kuoteshwa miti kwa sababu liko karibu na chanzo cha maji ambayo ni mto Karanga. Sasa mto Umbwe, sorry. Sasa eneo hili kama mnavyoliona na mlivyoliona ni eneo ambalo hakuna jengo lolote linaweza kujengwa kwa sababu ni katika zile mita 60 ambazo haturuhusiwi kufanya shughuli zote za kibinadamu zaidi ya kufanya mazingira. Sasa tumekuja asubuhi na mojawapo mwenyekiti wa zahanati hii ambaye ni ndugu Lasco Chua, tumeangalia eneo na tumechimba mashimo na mnavyoona miti karibu, tumeotesha miti karibu 30 leo, kitu ambacho tunaiunga serikali mkono kwa sababu mazingira ni kwa ajili yetu sisi. Bila miti hakuna uhai, bila miti hakuna kivuli, bila miti hakuna maji. Sasa tunashangaa baadhi ya viongozi kuendekeza mambo ya kisiasa ambayo hayatatusaidia kuifikisha Tanzania pale mahali ambapo tunataka. Mazingira ni yetu sote, swala hili linalofanyika ni kwa ajili yetu sote. Hata zahanati mnayoiona binafsi iliyoko nyuma yetu ni jitihada zangu wakati nikiwa madarakani, nikiwa kama diwani wa eneo hili, ndio niliomba msaada kutoka Ujerumani, likajengwa jengo hili ambalo mnaliona na mmelitembelea. Hata marekebisho yanayofanyika ni pamoja nayo kwamba tuliomba msaada kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani nikiwa madarakani, ndio nasafiri kwa nauli yangu mwenyewe, wala sio ya serikali. Leo hii watu wanaona kwamba sasa kuja kujihusisha na kutengeneza mazingira katika eneo hili basi ni kama shughuli ya kisiasa. Hii sio shughuli ya kisiasa, ni shughuli ya kijamii ambayo kila mtu anatakikana apambane nayo. Ombi langu ni kwamba viongozi wa kisiasa na walioko kwenye ofisi za serikali wasichukulie kila kitu kwamba ni siasa. Mazingira ni yetu sote. Tusicheze na elimu yetu, tusicheze na afya zetu, tusicheze na shughuli zote za kijamii ambazo zinamsaidia mtoto wa Kitanzania ili akae katika mazingira mazuri. Hayo mengine ya kisiasa tutakutana jukwani wakati wa kampeni, wakati wa vitu kama hivyo, lakini sio maendeleo ya nchi. Asanteni sana.